Daktari Otto, niambie ukweli kaka yangu. Unajua nimekuwa nikikuamini kwa muda mrefu sana, na ndio maana sikufikiria hospitali nyingine zaidi ya hii ya kwako, kwa sababu ni hospitali kubwa na uko makini na ni mkweli. Mama yangu ni nini kimempata? Amekunywa sumu ya aina gani? Mbona mama amechukua muda kupona? Daktari, shida ni nini? Kuna tatizo gani daktari? Manake mi naona madaktari wanapita huku wanatoka huku, wanapita huku wanatoka huku. Hebu niambie, kuna tatizo gani daktari? Usikute mimi najipa matumaini, kumbe tumaini limeshapotea. Jinsi ninavyojisikia vibaya, sijui kama mama yangu yupo tena. Daktari, hebu niambie, wewe ni kaka yangu, wewe ni rafiki yangu, nini kimempata mama? Ana shida gani jamani?
Hadija, nakuelewa kabisa, lakini Hadija, mama yako alijawa na stress, akashindwa kuvumilia, akaamua kujiua. Mama yako amekunywa sumu kali sana na tayari ilishasambaa kila mahali katika mwili wake. Tumejitahidi kuitoa vile tunavyoweza, lakini niseme nini Hadija? Hadija, unanielewa nikisema hivyo? Wewe ni mtu mzima, ni rafiki yangu, lazima tuambiane ukweli. Pole Hadija, sina namna nyingine ya kuweza kukuambia, lakini pole. Tumeshindwa kumwokoa mama yako. Nimejaribu, nimepigana, lakini ilikuwa tayari hali imeshakuwa ngumu, kwa sababu inaonekana hiyo sumu alikunywa muda mrefu sana.
Subiri daktari, subiri daktari, unieleze vizuri. Mama yangu alikunywa sumu muda mrefu? Ilikuwaje? Nilikuwa wapi? Kwani sikumlinda mama yangu jamani? Nilisema nitajitolea kumlinda mama yangu. Ni mimi ambaye nimemwingiza katika matatizo yote haya. Nimemuua mama yangu kwa kumlazimisha kupima virusi vya ukimwi. Nitaenda wapi jamani? Daktari Otto, mama amefariki. Daktari, usiniambie hivyo. Siwezi daktari. Nawezaje? Daktari, nawezaje? Daktari, ina maana umepambana kabisa. Hebu nenda kamcheki, yawezekana bado yuko hai. Nenda kamwangalie. Nitasemaje mimi? Nitasemaje?
Hadija, natamani ningekwambia ni uongo, lakini ndivyo ilivyo. Alikunywa sumu kama masaa 5. Nahisi alikuwa ameshakunywa sumu pindi uliposema alirejea nyumbani ukampelekea chakula ukamkuta alikuwa tayari ameshakunywa, na alikunywa na pombe. Pole Hadija, vumilia. Hii ndivyo ilivyo hali halisi. Sina ama siwezi kukudanganya. Pole kwa kumpoteza mama yako. Pole Hadija, umejitahidi, umepambana. Huna haja ya kulalamika. Ulikuwa unampenda mama yako na ndio maana ulitamani aweze kujitunza zaidi. Hadija, wewe ni mtoto bora, wala
Utasemaje bora daktari, wakati nimepewa kazi ndogo tu hapa duniani ya kumlinda mama yangu na imenishinda. Angalia sasa, mama yangu amejimaliza. Nitasema nini sasa daktari? Nimepoteza kila kitu. Nimempoteza mama yangu, nimempoteza rafiki yangu. Nitagombana na nani tena daktari? Niko katika uchungu mkubwa sana. Natamani ningebadilishana maisha yangu na ya mama yangu. Sijui kwa nini mama yangu aliamua kunywa sumu, lakini ninachojua ndani ya moyo wangu, nilijitolea kumlea mama yangu Pindi baba yangu alipoondoka katika hii dunia, kila nilichokipata tuligawana. Sijui kwa nini ameniacha rafiki yake.
Ha? Hivi mama Hadija jamani, amepatwa na nini? Mbona Hadija atoki huko kwa daktari? Eh? Yaani Hadija ananifanya hata miguu yenyewe kusimama hapa naona eh. Kukaa nako ni tabu, nasikia kama ni kojoe kojoe, lakini wapi? Sasa ameingia muda wote huu. Yeye ndo ameenda tena kunywa sumu kwa daktari. Si alitakiwa atoke, aniambie mjomba ni nini ambacho kinaendelea. Yaani na uzee wangu ameniacha hapa. Nakaaje sasa? Wakati najua mama Hadija alikunywa sumu. Hii ni laana na mikosi katika familia. Kwanza kabisa tulibidi tumchape ili tupanguse hizo laana. Sasa Hadija amemkimbiza haraka haraka kampeleka huko. Mama Hadija kwa nini anataka kututia mikosi? Yaani mimi nikanywa sumu. Navunja. Navunja kwa jina la Yesu. Maisha yalivyokuwa matamu. Hadija mwenyewe ana mapesa. Yaani wewe eti Hadija ndo mtoto wako. Ana gari. Alafu mimi
Samahani, haturuhusu mtu kukaa katika wheelchair. Hiyo ni kwa ajili ya wagonjwa ambao hawawezi kutembea, na wewe sio mgonjwa. Nilikuona ulikaa pale. Samahani sana, unaweza ukarudi katika yale madawati ukaketi. Hiyo kiti ni kwa ajili ya wagonjwa tu, tumeisanitize ili wagonjwa waweze kukaa. Samahani baba kama nitakuwa nakosea, lakini ni jukumu langu kuweza kukuelekeza. Pole, tafadhali naomba uamke uende ukaketi wanakoketi wenzio.
nimekaa kwenye wheelchair. Wheelchair. Sijajua kumbe ni kiwambaza cha wagonjwa. Sasa na mimi nimegeuka mgonjwa. Unajua nimekaa hapa muda mrefu. Eh? Yaani nimekaa na msubiri mjomba wangu. Ameingia huko kwa daktari. Sijui wanaelezana mambo gani ya sirini. Yaani nimeshasubiri. Nikikaa haviwezekani. Nikisimama haviwezekani. Nisamee mwanangu. Pole sana. Lakini sikujua nimekaa kwenye hii tandaza la wagonjwa. Ah, jamani, utu uzima ni kazi. Unaweza hata ukakaa sehemu ambazo hazipo, kazalilika. Haya mwanangu, sasa wakati unanitoa hapa kwenye hii wheelchair, unaweza ukaniitia huyo mjomba wangu ameingia huko. Kama wana faragha wataongea baadaye, mi nataka nizungumze naye. Hey.
Sawa baba, hakuna tatizo, lakini itakubidi uamke hapo kabla sijakwenda, kwa sababu daktari mkubwa akipita hapa ataona kama hatuko makini na kazi zetu. Pole kwa kukuamsha, lakini nadhani mzee wangu unanielewa vizuri. Wewe ni kama baba yangu. Pole kwa matatizo pia ambayo mmeyapata. Sawa, nitamwambia huyo mjomba wako atoke nje na aweze kuja kuzungumza nawe.
Ni nini ambacho kinawakwamisha? Yaani kukaa katika hii nyumba mnakaa na kufurahi, lakini wakati wa kulipa pesa zangu hakuna mtu ambaye hata anajishughulisha na kulipa pesa zangu kwa wakati. Mnafikiri hii nyumba nimewapa ya bure? Sikiliza nikwambie, nimekupa siku moja tu, nataka pesa yangu ilipwe. Manake nimekaa pale ninasubiria hiyo pesa kwa muda mrefu sana, na unajua kabisa niliwaambia mwezi huu mimi nina matatizo, kuna vitu ambavyo natakiwa nikamilishe. Kwa hiyo wewe ni mke wake na huyo baba ambaye alikuja kupangisha hii nyumba, na ndio mtu pekee ambaye nakuona hapa. Mume wako atakapokuja usiku, naomba umwambie, hata muda wote ambao atakuja, mwambie mama mzungu amekuja kuchukua pesa yake. Pesa yake, pesa ni mbele kama tai. Tusilete ujinga katika masuala ya ukusanyaji wa hii kodi, kwa sababu mimi sitokuwa na huruma na nyie. Kulipa kwenyewe mnalipa mwezi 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 mwezi, eh? Hata kodi ya miezi 6 imewashinda. Nikasema wacha niwasaidie, halafu mnapandisha hata, yani mnapitisha hata siku moja. Mimi nakwenda sawa. Naomba umwambie huyo mume wako atakaporejea. Nyinyi mnaongea waga, mnaongea vitu gani? Sina maana mnabidi mzungumze kuhusiana na kodi za watu au? Mama, samahani, mume wangu amesafiri kidogo, lakini nitafanya juu chini, utaipata kodi yako.
Pole mama kwa kukucheleweshea pesa yako. Naelewa ulitutaarifu mapema kwamba kodi hii utahitaji mapema, lakini mume wangu amefiwa na ameondoka, ameenda msibani. Kwa hiyo usijali, nitahakikisha unapata kodi yako mama. Pole kwa kukucheleweshea mama mzungu. Sawa, nimekusikia na nitampigia mume wangu simu ili aweze kuja na kulipa pesa yako.
Fanya hivyo bana, kama hutaki kuondolewa huko nje, ukatupwa huko nje kama tai ambayo imechakaa. Haya, wacha mimi niende. Ujumbe nimeufikisha sehemu sahihi, sehemu ambayo inatakiwa kufikishwa. Hilo ni jukumu lako wewe kufikisha ama kutokufikisha. Mama mzungu, nimemaliza. Nyumba ni ya kwangu, nilijenga mwenyewe kwa tabu ili niingizie chochote kitu cha kunisaidia, lakini nyinyi tena mmekuja mmejazana huko, hata pesa hamtaki tena kulipa. Halafu mtasema mama mwenye nyumba ni mjeuri. Haya, maneno ya kuingie.
Hivi we mwanaume, unaona raha umekuja kukaa huku, mama yako kule ananitukana, si ndio? Bila kuwa na aibu kabisa. Wewe si umesema umenioa mimi? Eh? Mwanaume mwenye kichwa utasema tunda za ubuyu. Akili yako hata siku moja ikae. Ukasema unatoka, unaenda kununua pombe, tuje tusherekee. Alafu ukapotelea wapi? Ukaja na malaya mwingine ndani ya nyumba. Si ndio? Ina maana wewe haujatosheka na huu ukimwi ambao uliokuwa nao, si ndio? Unataka kuongeza na vimelea wengine. Hivi nikuulize wewe, huwaga unafikiria kweli? Ama shuleni uliendaga kula makamasi? Nakwambia na utakufa kama ng'ombe wewe. Eti mamako anasema nikupikie. Nikupikie nini? Tabu ulizoniingizia mimi, Debora, ndizo utakazozipata wewe. Fukuto ulilonipatia mimi, ndipo nitakapokupatia moto wake. Tena ushike adabu yako na adabu ikushike. Unatakiwa ulale chumbani na sio huku chumba cha wageni. Mshenzi mkubwa wewe.
Sikiliza nikwambie wewe, kichwa kama bakuli lililoisha uji. Mimi sijakuoa. Umesikia Debora? Bora urudi nyumbani kwenu. Wewe uliwahi kuona wapi ndoa? Ndoa haina wazazi, ndoa haina chochote. Yaani ndoa ni mimi na wewe tu. Eh? Na mashahidi ambao tumeokota huko barabarani. Alafu unataka kuniambia nilikuwa ndoa gani? Hiyo ilikuwa ni ndoa, tulikuwa tumeenda tu kufanya fanya, yani kujaribu jaribu kibaba baba na kimama mama. Debora, kama unafikiri kwamba utakuja kunipandishia kibezi nyumbani kwetu, umenoa. Mimi ni bilini, mti mkavu, hauchimbwi dawa. Na kama unafikiri utanilaumu kwa magonjwa ambayo uko nayo, wewe mwenyewe ni mjinga. Wewe mwenyewe ulinipenda, ulinimisi, ningefanyaje sasa? Na tulikuwa hatuna kinga kwa wakati ule, ningefanyaje? Yaani mboga imekuja alafu mimi niachane na mboga nipasue bakuli? Inawezekana? Ha? Wewe, hebu niache bwana. Achana na mimi.
Yaani bila aibu unaongea kama mwanaume kweli. Nikikuangalia utasema mwanaume kweli. Kumbe mwanaume suruali tu. Una akili we mwanaume wewe. Na ndio maana yani unafanana na tabia za mama yako. Hamna akili nyinyi. Sikiliza nikwambie Billy. Na kama unafikiri mimi nitaondoka hapa, talaka yangu hautotoa hivyo hivyo. Nitaondoka na hii nyumba. Kwa taarifa yako, iwe ndo adhabu ambayo nimekupatia katika maisha yako. Na kama unafikiri kwamba utanipeleka peleka vile ambavyo unavyopelekaga hivyo vijiwanawake vyako visivyokuwa na akili, utaona kitu ambacho nitakufanyia. Billy, Billy, niangalie vizuri. Naitwa Debora Dasban. Debora Dasban ndiyo baba yangu. Sijawahi kukosea wala kushindwa na kitu chochote. Na huyu mama yako anayejidai kimbelembele kama wewe, nitawanyosha katika hii nyumba. Ni moto baada.
Angalia usiondoke wewe. Angalia usiondoke wewe tena na makamasi akiwa anakutoka. Walikuja wenzako na mbwembwe nyingi kama wewe. Wewe mwenyewe nimekuonea huruma tu. Hauko kwenye shepu ya chupa ya chai, uko kwenye shepu ndogo ya chuchuba. Chuchuba unazijua wewe? Umekula chuchuba wewe? Chuchuba. Yaani upo upo tu ueleweki. Chuchuba. Alafu unaniletea kelele gani? Hebu toka bwana, mtu mwenyewe kaje ukeli bwana. Alafu na kwenye nyumba kubwa kama hii ya baba yangu. We ni nani? We ni nani kikaragosi mmoja tu?
Uje unitie stress nishindwe kuwaza katika maisha yangu, nishindwe kula ugali vizuri nikashiba. Eti umekaa hapo unanipigia kelele. Wewe muda unanipigia kelele, ungechukua dawa. Meza, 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 kula vizuri, lala upumzike, pata usingizi mororo. Mimi kama daktari wako nakusihi kwa hilo.